Maana neno la Mungu likiweko, jina Bwana litukuzwe. Weka hiyo na ili watu waone, maana ni vizuri. It was noised, na uweke ile ambayo version inasema hivyo. Bwana atukuzwe sana. Tuseme, tusome. Hii ni King James Version. Weka King James Version, lakini tusome hii kwa sababu ni nzuri. And again he entered Capernaum after some days. Hebu tusome the second statement. And it was heard that he was in the house. Ya King James Version inasemaga it was noised. Zama neno la Mungu likiachiliwa, Bwana atukuzwe sana. Yes, so many, one, two, three. And again he entered into Capernaum after some days. Tusome. And it was noised. Hallelujah. That he was in the house. Neno la Mungu mahali lipo, liko hapa nikuhakikishia kwamba lazima halikujagi hivyo likiwa limekimya. Yesu aliingia Kapernaumu na kukawa na habari ilisikika. Achilia neno usiku wa leo mpaka shetani mahali alipo, kile ambacho amesema hakitakuwa kiwepo, ashangae katika jina la Yesu. Kile ambacho anasema hauwezi uweze katika jina la Yesu, maana it was noised. Na ninasema ya kwamba before there was life, there was alignment. Kabla hakuja kuwa na uzima, vitu vilianza kukusanyika, vikaanza kupatana. Mkono ukatafuta mfupa wa mkono, ukatafuta mfupa wa mkono, mfupa wa miguu ukatafuta mfupa wa mguu, kichwa kikatafuta shingo, mfupa ya shingo, vikaanza kutafutana kwa uwezo na kwa nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Before there was life, there was alignment. Maana tunasema the word brings order to scattered bones. Neno linaleta hali ya utaratibu kwa mifupa iliyoweza kutawanyika. Before there was life, there was alignment. Hallelujah. Some things must come into their position. Wakati ambapo unaponena neno la Mungu, vitu lazima virudi mahali pake katika jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo vimeondoka, kuna vitu ambavyo vimepotea, kuna vitu ambavyo vimetawanyika, lakini unapoachilia neno la Mungu juu ya maisha yako, vitu lazima ziweze kuweza kuleta kurudi mahali pake. God is bringing the following. Number one, He's bringing scattered families together. Sema amen. Mungu anarejesha. Tunaona vile vilivyokuwa vimetawanyika, ukirudisha hiyo verse 7, vile vilivyokuwa vimetawanyika viliweza kurudiana katika jina la Yesu. Hebu sema my God is bringing, sema my God is bringing my family together again. It is a prophecy. Unajua lazima uprophesy. It was just a word of prophecy. My God is bringing my family together again. My God is bringing the scattered thoughts together. Kuna mtu ako na idea lakini anapoenda kuimplement inakuwa scattered. Anasahau kile ambacho aliota, kile ambacho aliona. Ako na idea ya kufanya biashara mke nyumbani, kwa hivyo akili yake imerudi nyumbani na anasahau wako barabarani. Anafanya ajali kwa sababu mawazo yake iko scattered. But I want to say this, God is bringing our scattered mind together. Sema a big amen katika jina la Yesu. God is bringing our scattered vision together. Mungu analeta pamoja maono ambayo yamesambaratika. Hallelujah. Maana tunaona hapa Biblia inasema, nilisema urudishe Ezekiel 37 verse 7 katika jina la Yesu. Na ili tunakaa hapo na kusoma hilo neno, maana ni la maana. Nilipotabiri mifupa ikaanza kutafutana katika jina la Yesu. Na hivi ndivyo tunavyofanya usiku na jioni ya leo, that God is bringing the scattered purpose together. Mungu hakukuokoa hivyo tu ujaze nyumba, hakukuokoa tu ujaze nyumba yake, lakini alikuokoa kwa kusudi, na hilo kusudi lililofanya Mungu akuokoe. Hallelujah. Naongea kuhusu the bones must come together katika jina la Yesu. Hebu sema hivyo, they must, na utumie hilo neno they must. Everything that has been scattered over in my life must come. Underline the word must come together. Hallelujah. Bone to bone katika jina la Yesu. God is bringing the scattered people together. Kuna watu ambao mmepoteanwa, walikuwa marafiki wako ambao haujui ni nini kilichoendelea. Najua kuna njia Aina mbili ambayo shetani akiona ya kwamba mtasaidiana na mtu fulani analetaga uadui, mnakosana. Na mtu wa pili ni ya kwamba anapotumwa na Mungu atimize kusudi lake, mwambie bye bye, kwa sababu msaada wake unaishia hapo. Ukijaribu kumretain mtakosana bure, maana alitumwa na Mungu akusaidia kufikisha hapo. Na kuna huyo wa pili ambaye shetani anaona mnaenda mbali, anaingiaga katikati na analeta uadui. Hawa ndio tunasema turudiane na wao katika jina la Yesu. Tunahitaji destiny helper, destiny connector, watu ambao wanatuunganisha na vitu tunavyovitafuta katika jina la Yesu. Hallelujah. Jina la Bwana tukuzwe. Tell your neighbor, neighbor, before God fills a vessel. Mwambie, before God fills a vessel, kabla Mungu hajajaza chombo, he often puts together the pieces back in place. Mungu anafanya kushona vipande vipande ambavyo vimepasuka. Kesho tutajazwa katika jina la Yesu. Lakini kabla hakujazwa, nasema ya kwamba Mungu lazima ashone vipande na alete vipande vilivyovunjika pamoja katika jina la Yesu. Si useme amen. Jambo la nne kuhusiana na hii mstari ambao tunaona ya kwamba kuhusiana na nguvu za neno la Mungu, God can reconnect what was scattered. Sema hivyo, God can reconnect what was scattered. Mungu anaweza kuunganisha kile kilichotawanyika katika jina la Yesu Kristo. The bones were scattered. Ukweli wa mambo ya kwamba they were scattered. Hakuna mfupa ilikuwa karibu na ingine, zote zilikuwa zimewatawanyika katika hilo bonde. Moja iko hapa, ingine iko Githurai 45, ingine iko Kahawa West, ingine iko Zimmerman, lakini zote tunaongea kuhusu the bones were scattered, but God knew exactly where every bone belonged. Mungu alijua ni mahali gani mfupa unahitajika kuingiana na wengine katika jina la Yesu. Maana Mungu ana uwezo. God can reconnect what was scattered. Mungu anaponena haneni tu, ananenaga kwa sababu kuna neno analoliachilia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tell your neighbor this is good news. This is good news. Kama kuna habari njema tunahitajika kuamini. Habari njema. Haya. Yesu ibe. Yesu. Habari njema. Najua habari njema ni kusema imepita habari zingine zote. Nasema even when life is scattered, God knows where every praise belongs. Mungu anajua. Hata wakati maisha yetu yamesambaratika. Maana kuna wakati maisha husambaratika. Mahali ambapo maisha yako imesambaratikia, Mungu anajua where everything belongs katika jina la Yesu. He knows where your purpose belongs. Yeye anajua kusudi lako linahitajika liwe wapi. In the book of Isaiah chapter 46 and verse 10, Biblia inaongea kuhusu huyu Mungu. Anaongea kuhusu mwisho akiwa amesimama kwenye mwanzo. Na Biblia inasema, anasema kusudi langu, my purpose will prevail katika jina la Yesu. Isaiah 48 and verse 10. Hebu tusome 1, 2, 3. Inasema, I make known the end from the beginning, from ancient times what is still to come. I say, my purpose will stand and I will do all that I please. Hebu tusome kwa Kiswahili. Ni mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo, naam tangu zamani za kale, mambo ambayo hayajatendeka. Ninasema kusudi langu. Nasema God knows where your purpose belongs. He knows where your gifts belong. Kuna kipawa ndani yako, ni vile tu hujawahi tambua ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. I wish ungeweza kurecognize hiyo kipawa ambayo imewekwa na Mungu anajua itatumika wapi na itatumika katika jinsi gani. Lakini tunasema ya kwamba God knows where your gifts belong. He knows where your ministry belong. Our God knows where your destiny belongs. Anajua hatima yako iwapi katika jina la Yesu. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, what is scattered in your eyes? Mwambie hivyo, what is scattered in your eyes is still organized in the minds of God. Kile ambacho kimetawanyika mbele ya macho yako bado kimekusanywa na Mungu. It is still organized. Ni wewe kiko scattered kwako, lakini kwake Mungu it is organized katika jina la Yesu. Amen. Kĩrĩa kĩhana mathogothanio kũrĩ we Ngai nĩ akĩandĩkĩte wega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Haleluya. Jambo lingine tunaangalia katika hii mstari wa 7 mpaka huo wa 8, wa 4 mpaka wa 8 ni ya kwamba God, tunaongea kuhusu restoration may happen in stages. Tell your neighbor, restoration may happen in stages. Mwambie hivyo. Restoration may happen in stages. Na tunasoma hiyo neno inasema the bone came together. The bone came together. Naona ya kwamba the bone came together. The bone came together. Na ukiangalia hili neno ni ya kwamba as the bone came together, tunaona ya kwamba kitu ya kwanza ni mifupa ndio ilikusanyika. Kitu ya pili ilitendeka, it is the sinew, mishipa ndio ikakusanyika, ikakaa juu ya mishipa, inakuwaga juu ya gozi ama ndani ya gozi, inakuwaga inalalia nini? Mifupa. Unanielewa? Maana tunasema ya kwamba restoration may happen in stages. Kitu cha kwanza, bone were gathered together. The second thing ni ya kwamba the tendons ama the sinew, hiyo mishipa ikarudiana. Then the third thing, the flesh, nyama ikaja. Then the fourth thing, the flesh. Bwana atukuzwe sana. So tunasema ya kwamba restoration may happen in stages. Kuna mambo ambayo lazima tugojee na tuipatie muda wa kuweza kurudiana katika jina la Yesu, ya kuweza kuheal. Ugonjwa unapoingia katika miili yetu inaingia kwa urahisi na kwa kishindo. Lakini unaona ya kwamba unapoendelea kuamini na unapoendelea kutibiwa, unaendelea kutoka pole pole. Patie jirani yako, mwambie patia uponyaji na urejesho muda. Mwambie hivyo. Najua mkikosana na mtu, mpee muda apone. Si ni kweli? Pee mtu huyo mtu muda apone. Simuharakishe. Angalia jirani yako mwambie usiniharakishe nipone haraka. Mwambie hivyo, usiniharakishe nipone haraka. Give me time. Najua kuna watu ambao wanaponaga haraka na kuna watu ambao they take time. Kuna watu wana recover haraka na kuna watu wana take time to recover. Sikawahi harakisha mtu na unamwambia sasa na tulisameheana. Ni nini ingine? Ni nini baya? Hapana. Restoration takes time. Mwambie hivyo, restoration takes time. Mwambie tu niruhusu, give me space. Mwambie hivyo, give me space. Give me space. Hata kama tulisameheana na mambo, give me space. Because the restoration comes in stages. Bwana atukuzwe sana. Hii vitu yote haikufanyika mara moja, ilikuwa moja ikimalizika, hii ingine ina take over. Mifupa ikikusanyika, mishipa nayo inashikana. Mishipa ikishikana, nyama nazo zinajaza hiyo mishipa, zinafunika mishipa. Nyama ikifunika, gozi inafunika. Hii manake ni kusema restoration takes, kuna phases, kuna phases zake. Jina Bwana tukuzwe. Ya mwisho katika hiyo kitu tunaona ya kwamba then the breath. Na hiyo ndio tunaona kesho, ndio tunataka Mungu apulize pumzi ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Tell your neighbor, hii yote haikukamilika if there was no breath. Na hiyo ndio tunataka kesho Mungu apulize uzima ndani yetu katika jina la Yesu. Lakini lazima tuelewe stages, mahali ambapo tunaenda, tumetoka katika bonde, mifupa mikavu imetawanyika na sasa inaanza kurudiana moja na mwingine, because restoration may happen in stages. Hallelujah. The Bible says that do not despise a humble beginning. Usidharau mwanzo mdogo. Kama ukitadharau mwanzo mdogo, hata Ayubu akasema ya kwamba ukidharau mwanzo mdogo, na kitabu cha Zakaria kinasema hivyo, usidharau, maana tunaanza, lazima tu, kuna mahali ambapo tulianzia. Tell your neighbor, kila mtu ako na history. Kila mtu ako na history. Ukieleza mtu mahali umetoka hawezi kuamini akikulinganisha na leo. Usijaji mtu, angalia jirani yangu mwambie usijaji mtu na leo, sababu Mungu hajamalizana kuandika hadithi ya huyo mtu. Kesho ukimuona utashangaa kwa sababu utaamini ni yeye. Huyo mtu uliona hana mbele hana nyuma, mtu ambaye hana pesa, kesho atakuwa mdosi, atakukopesha katika jina la Yesu. Huyo mtu unamuona ni mdhaifu, hana nguvu, ni leo tu, mwambie ni leo tu. Kesho baada ya Mungu kupuliza uhai, kile kilionekana hakina matumaini kinakuwa na matumaini katika jina la Yesu. Hallelujah. Sometimes tunasema ya kwamba you see progress before you see completion. Unaonaga tu vile mambo inaendelea kabla hujaona kukamilika. You see progress before you see completion. And that is God.
Mungu anakuheal na watu wanaona una heal pole pole, hata kama unaonekana imechukua muda, wacha usikimbishe process ya Mungu, maana Mungu bado hajamalizana na wewe. God is not yet through with you. Jina la Bwana tukuzwe. Tell your neighbor, neighbor, you may not have the miracle but you can see the evidence that God is working. Unawezekana haujaona muujiza, lakini huko na kitu ambacho tunaita uhakika ya kwamba God is working behind the scene katika jina la Yesu. Haijaonekana hujashika hiyo muujiza, lakini bado ninajua God is still working. God is still working. God is still working. Bwana atukuze sana. Just because your miracle is not complete does not mean that God is not working. Kabla unajua kuna vitu ambavyo tunapima ya kwamba utajua Mungu amekuja kwa sababu umepata hiki ama umepata kile. Tukiangalia maisha ya the 10 lepers, they were healed as they went to show themselves to the priest. Yesu alinena neno, lakini Biblia inaonyesha ya kwamba the healing was progressive from where Jesus was to the priest. Waliendelea wakipona pole pole, wakitakasika katika jina la Yesu. Hata Naaman aliweza kupona the seventh time. Hata Jericho ilianguka the seventh time. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunasema ya kwamba don't despise a humble beginning. Mambo unaweza kukua unataka leo. Unajua we are living in the first world whereby we normally crave instant thing. Hata tumeletewa microwave, unafinya tu chakula inakuwa moto haraka. Dispenser unafinya tu maji unatoa, unapewa option ya moto na ya baridi. Kila kitu ni fast hand. Kila kitu ni haraka. Lakini kama ni ya Mungu, angalia jirani yako mwambie kama ni ya Mungu, jifunze kugojea katika jina la Yesu. Jifunze tafadhali. Jifunze kungojea. Mungu si kama mwanadamu, sio kama mahali kuna uzako wa nyama choma ama hiyo kuku ya kuzunguka. Pana. Saa ingine anapika na kuni na zinatoa moshi mpaka unashindwa kama kweli utakula. Sababu unaona ni kana kwamba hii hakuna matumaini, unalala njaa. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika hii mstari Jeremiah 37 verse 4 to 8, tunaona ya kwamba jambo lingine ni ya kwamba tunapata kuelewa baada ya mambo haya yote kutendeka, maana mifupa imerudiana, mishipa imerudiana, hata ngozi imekuwekwa na nyama zikarudiana. Tunasema ya kwamba form without breath is not life. Kitu kinaweza kusimama lakini hakina uzima, hakina uhai. Form without breath there is no life. Kitu kinaweza kusimama. Jina la Bwana tukuzwe. Ezekiel 37 verse 8 tukiwekewa hapa ndio utaweza kuona. The bodies looked complete. Ungeangalia hiyo miili yote sasa imesimama. Hii imesimama karibu na hii, mwili umesimama hapa karibu na mwingine, imesimama karibu na moja mwingine, but there was no breath. Hebu tusome 1 2 3. Nikatazama mishipa na nyama vikatokea na mifupa na ngozi ikaifunika. Hebu tusome, lakini, some hiyo neno, but there was no breath in them. Hallelujah. Jina la Bwana tukuzwe. And this is a great warning to the church. Hii ni onyo kwa kanisa la hivi sasa, the 21st century. Naweza kuonywa na neno hili verse 8 ya kwamba programs without the presence of God is nothing. Kuna watu ambao wana ratiba nzuri na hata inafuata, watu wanafuata hizo ratiba. Ratiba zikiwepo lakini hakuna uwepo wa Mungu, it means nothing. Hallelujah. Singing without worship in truth and in spirit mean nothing. Hapa ndio unaona Mungu anasema he is seeking for those people who are going to worship him in truth and in spirit. According to John chapter 4 verse 24 and 25, Mungu ni mtafutaji, anatafuta. Na nimewaambia kila wakati hapa ya kwamba God seeks three things. Jambo la kwanza anatafuta mtu atakayemtuma. In the book of Isaiah tunaona hivyo, anatafuta ni nani atakayemtuma. Tunaangalia kitu ya pili, anatafuta mtu atakayesimama kwenye pengo. Ezekiel 33 verse 20. Anatafuta verse 33:22. Anatafuta mtu, somebody who can stand on the gap. Na mtu wa nne, watatu, Mungu anatafuta ni mtu atakayemwabudu katika roho na katika kweli. Anatafuta hawa watu. Na hapa ndio tunaona ya kwamba form without breath is not life. Hallelujah.
Because we can have programs without presence. Taratibu. Tunaweza kukawa na preaching without power, nguvu na mahubiri pasipo na nguvu za Mungu. We can have church attendance without transformation. Watu wanaweza kuhudhuria kanisa Sunday mpaka Sunday, Januari mpaka Januari, lakini hawabadilishwi na hilo neno. Na hiyo ndio kitu ambacho ni hatari, kwa sababu jeshi lilisimama lakini halina uhai. Hata hii mjengo ambao tumejenga wa mawe, tunajivunia tumetoa mabati, tunajivunia sasa tuna hali hewa ya nzuri ya kupunga. Unaweza kujenga nyumba kubwa hivi na uwepo wa Mungu ukosekane, itakuwa ni bure mara bure. Mungu atusaidie. Hii tunasema Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Jina la Bwana tukuzwe. Haleluya. Jambo lingine ambalo naenda kumalizia, ninasema ya kwamba the church needs both the word and the spirit. Neno la Mungu linasema ya kwamba mifupa ilihitaji neno na pia ilihitaji roho. Bwana atukuze sana. Hallelujah. The church needs both the word and the spirit because the word gives the structure. Neno ndilo linaumba, na unaona neno liliumba likafanya mifupa irudiane, mishipa ikaubika, nyama zikaubika, ngozi ikaubika, na watu wakasimama, lakini ni watu ambao hawana pumzi. The word gives, it give them the structure. Neno la Mungu linapea the structure. Hiyo the structure, the body wise, ndio neno la Mungu linahitajika, but the spirit gives them life. Bwana atukuzwe sana, because we need both. Tunahitaji neno na tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana apewa sifa. Maana mambo haya yote ambayo tunaweza kuyafanya ni mazuri, lakini tunasema ya kwamba tunahitajika kuweza kumwambia Bwana atusaidie. Hebu simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Maana ninataka tunenee every dead area of our life. I want us to speak to every dead area of our lives. Kila kitu ambacho kimekufa katika maisha yetu tunataka tuitolee unabii, na ili kikifufuka kesho Mungu aweze kutupumzia, atupulizie pumzi yake katika jina la Yesu. We need the Holy Spirit. Hallelujah. Hebu sema Lord. Si usimame kwa miguu yako na useme Lord, speak into every dead area of my life. Nataka useme hivyo prophetically. Sema Lord, Lord Jesus. Sema Lord Jesus, speak into every dead area of my life. Sema Lord, bring everything scattered back into alignment. Everything scattered in my life into alignment. Sema restore my life. Restore my spiritual hunger. Restore my spiritual thirst. Restore my passion for your word. Bring healing to my broken relationship. In the mighty name of Jesus. Open wide your mouth na ili umwambie Bwana, hii ndio mambo ambayo ninayanenea katika jina la Yesu. Nenea mambo ambayo yamekufa katika maisha yako, yanenee yaishi tena katika jina la Yesu. Yanenee yafufuke katika jina la Yesu. Ni magonjwa, nenea mambo hayo katika jina la Yesu, maana kuna uwezo. Speak to your dry bones. What are your dry bones? What are your dry bones? What are your dry bones? Is the dry bones your prayer life? Speak to them now. The mighty name of Jesus. Speak to your dry bones now. Call them, because they have ears, they will hear. They will gather together by the power of the word of God. In the mighty name of Jesus. Call them wherever they are scattered, wherever they are scattered, they are coming together by the grace of God. By the power of God, they are coming together. In the mighty name of Jesus. Our God is faithful. Our God is so gracious. Our God is so loving. Speak to your dead situation in the mighty name of Jesus. Shikayantiri bababo. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe